Kwa namuuliza yule mtoto sasa, wewe njoo kwanza huku tukuulize. Ndio kaenda kumuuliza mwenyekiti, akamuuliza wewe dogo, hebu sema vizuri, aliyefanya uhalifu mpaka kufa babako ni nani? Akasema Lasi, mama na kakangu ndio waliofanya hii tukio. Kipindi wanafanya hili tukio walikuwa ngapi? Walikuwa watatu, mama na Lasi na kakake ndio walikuwa wanafanya hivyo. Mimi nikamuuliza wewe, kipindi wanafanya hivyo walikuwa wanamfanyaje? Akasema walikuwa wamemkandamiza chini, wanafanyaje? Wanamuua, ndio wakamtoboa sijui macho na kumkata sijui shingoni hapa, ndio wakamaliza.
Kumbe kuku amechoka kuiba, anaona sasa hivi kwamba ngoja niingie kabisa kwenye madili kwa binadamu ili nipate pesa nyingi.
Kwa binadamu.
Kweli utaua mwenzako shilingi 50,000 unapewa? Itakuwa ukweli huo jamani?
Sio kweli.
900,000, 900,000 ukiuza tu debe gunia sijui ngapi za mtama hata tatu, bado tu 900,000 hujaipata. Huyu mzee ametuchosha huyu, miaka mingi anatusumbua huyu Lasi.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limeendelea kupata mafanikio kwenye operesheni zake za kuzuia, kutanzua na kubaini uhalifu. Hivi karibuni limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao walijihusisha na tukio la mauaji. Watuhumiwa hao ni Maela Athanas, yeye huyu ni mkazi wa Kilolelo B, ana miaka 33, wilaya ya Malinyi, pamoja na mtuhumiwa anaitwa Holo Jilia, miaka 45, mkazi wa Kilolelo B. Hawa wanatuhumiwa mnamo tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka huu walifanya mauaji, walimuua mtu mmoja anaitwa Maela Athanas. Kimsingi huyu marehemu alikuwa ni mme wa Holo Jilia mwenye miaka 45 ambaye naye ni mke wa huyo marehemu. Sababu kubwa ni kwamba walikuwa na ugomvi wa kifamilia. Huyu Holo Jilia hakutaka kuendelea kuolewa na huyu mwanaume na alikuwa akimsihi kila wakati aondoke pale. Kwa kutokana na mwanaume kuendelea kung'ang'ania pale, kumzuia asiolewe na mwanaume mwingine ambaye alikuwa naye awali, basi amekula njama na kufanya hili tukio la kuwa amemuua. Na bahati nzuri tumefanikiwa kumkamata, na sasa hizi tunachoendelea kufanya ni kufanya uchunguzi, kukamilisha uchunguzi ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vingine vya kisheria kwa ajili ya hatua.